Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mchungaji David Martin Mmbali, niko katika misioni ya Kwamsisi. Kipekee ninamshukuru sana Mungu aliyenipa rehema na amani na kwa ajili ya siku njema ya leo. Nimepata neema na huruma hizi za Mungu kwa sababu siku hii ni siku muhimu sana na ni siku ambayo nilisubiria kwa hamu mno, pamoja na mapito mengi na changamoto nyingi za kimaisha, za kimasomo, lakini Mungu hakuniacha. Mungu ameendelea kunipa rehema na amani, na hata sasa ninakiri ya kwamba Mungu wetu ni Ebeneza. Kwa neno hilo sasa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu leo tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo nilisubiri kwa hamu sana, ambayo kwa nguvu na kwa akili zangu mimi nisingaliweza kufika mahali hapa nilipo, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa mamlaka ya Mungu na kwa mkono wake ameniwezesha hata leo hii kufika mahali hapa. Ninasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa mtazamo huu sasa, mimi ninamshukuru Mungu aliyenipa neema hii, na ninaahidi ya kwamba niko tayari sasa kutumika mazingira yoyote, kwa hali yoyote, kwa watu wa aina zozote, wa jinsia zozote, wakubwa kwa wadogo, pasipo kupendelea, pasipo kujali, lakini kumweka Mungu mbele juu ya mambo haya. Ninaomba Mungu anipe neema na rehema ili kwamba kila jambo lolote ambalo nitakutana nalo nimshirikishe Mungu, na hatua zangu Mungu azilinde, hatua zangu Mungu azisimamie, ili nitakapopita popote mkono wa Bwana na uso wa Bwana uendane nami, unifunike na damu ya Yesu nifunike na kunizingira mahali popote. Lakini kipekee nisisahau kumshukuru mke wangu Mama Mmbali, kwa jina lake Harriet David Mmbali, ambaye amepata wajibu huu wa kukaa na watoto kwa miaka 4 ambayo niko chuoni. Na nimejisikia baraka sana kila napokuja nakuta mama ni mama mwenye uso wa kufuraha, uso wa kuonyesha tabasamu, lakini kukubali na kupokea yale yote ambayo yamekuwa kama ni shida, yeye ameona ni fursa ya kumsogeza mbele. Lakini nisiache pia kusema neno hili kwamba kipindi hiki cha kuingizwa kazini kwangu kimekuwa ni kigumu sana, kwa sababu tarehe 27 ambayo ni mwezi wa 5, mwanangu Beatrice nimehangaika mengi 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 kwa ajili ya kumpeleka hospitalini, lakini imetokea tukampeleka Dar es Salaam alififia Muhimbili Mloganzila. Hili limeniumiza, na hata kipindi hiki ambacho cha kubarikiwa ni kweli kuna nderemo na vifijo, lakini kwangu mimi nimeona ni maumivu pamoja na furaha, lakini ndani yangu moyo wangu katika pande mbili, kuna majeraha lakini kuna simanzi. Ila haya yote namwambia Mungu asante kwa sababu ya neema na rehema na kibali cha kimungu kikiendelea kuwepo ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Bwana anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina lake libarikiwe. Labda mahali hapa ningeweza kumsogeza mke wangu karibu ili niweze kuzungumza naye. Labda mke wangu ungeweza kusema mbele ya halaiki hii kwamba wakati nikiwa shuleni, nikiwa masomoni, unapokutana na changamoto, ulijionaje, ulihisi nini?
Yaani wakati upo chuoni nilikutana na changamoto, sijajisikia vibaya wala sijajiona vibaya kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na mimi. Na nilikuwa ninakuombea wakati upo masomoni ili Mungu akujalie, Mungu akupe neema, kwa sababu hii ni huduma ambayo tumepewa na Mungu na ni kibali ambacho tumepokea kutoka kwa Mungu. Sio kwamba ni nguvu zetu sisi wenyewe, maana ingekuwa ni nguvu zetu sisi hata tusingeweza, ila kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya mkono wa Bwana na huruma zake na neema zake ndio ambazo zimetuwezesha mpaka wewe umeenda chuoni, mpaka mimi nikavumilia, ila Mungu hajaniacha mchungaji.
Asante. Na kwa kipindi hiki ambacho kwa kweli tuna simanzi, upande mmoja tuna simanzi, upande mwingine tuna kumbukumbu mbaya kwa ajili ya mtoto wetu Beatrice kutwaliwa, labda hili unalisemea nini kwa mkono wa Bwana ambavyo Mungu ametutetea na mpaka leo tumeendelea kustahimili?
Kwa kweli mimi sijaona kwamba ni zaidi sana, japokuwa maumivu yapo, ila kwa sababu Biblia imesema kizazi huja na kizazi huenda, na pia ikatuambia kwamba sisi ni mavumbi, mavumbini tutarudi. Na binadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Kwa hiyo mimi nimeona ni kazi ya Bwana ndio ambayo imeweza kufanyika hivyo.
Asante. Basi nina neno kwa jamii kwamba jamii iendelee kuwaheshimu na kuwakubali watumishi. Kwa kweli watumishi watapitia changamoto mbalimbali, na tusichukulie tu kwamba uchungaji ni kazi ya kawaida, ni kazi ya wito ambayo natoa Aliko na itikio na tamko kwa kila mmoja. Yeyote anayemwona mchungaji mahali popote alipo, amthamini mchungaji, ampe huduma mchungaji, ajitoe kwa uwakili wake mchungaji, ajitoe kwa nafasi yake kiakili, kimwili na kiroho, kuwatumikia watumishi wa Mungu, kwa sababu mnapotutumikia washarika, hii inasababisha kututia moyo sisi, na ninaweza kukiri kwamba hivi tulivyo ni Bwana, na hivi tulivyo Mungu ametenda rehema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii ambayo Mungu ametupa, na tuko tayari kutumika sasa mahali popote. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.